Luka 7 kuanzia mstari wa pili. Ningeanza wa kwanza lakini nitasoma wa pili. Biblia inasemaje? Inasema hivi, Luka 7 mstari wa pili. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Shika hiyo pointi, naye ni mtu aliyempenda sana. Mstari wa tatu, aliposikia habari za Yesu alituma wazee, shika hilo neno, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Shika hilo neno, alituma wazee. Mstari wa 4, nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa somo langu kwa kifupi nataka nizungumzie juu ya je, unastahili? Kichwa cha ujumbe wa somo langu, je, unastahili? Hebu geukie mwenzako mwambie, je, unastahili wewe? Unajua watu wanafikiri kwamba kila mtu anastahili kuponywa. Watu wanafikiri kwamba kila mtu anastahili kubarikiwa. Watu wanakwambia Mungu ni mzuri sana, Mungu ni wa upendo. Kwa kila mtu anastahili baraka za Mungu. Lakini sivyo, ni lazima ustahili ndio upokee unachokitaka kwa Bwana. Chaneni na mahubiri potofu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kila mahali, ni sawa, lakini unastahili. Sio kila unayemwombea anastahili kuombewa. Ndio maana katika kitabu cha Yeremia, Ezekiel anasema hivi, usiwaombee watu hawa wala usinipazie sauti, kwa sababu sitakusikia. Kienda Ezekiel anasema, na magonjwa yaliyo ndani yao nitayageuza yakurudie wewe. Kwa mtu uliokoka uwe makini sana unapoombea ombea watu. Usije ukakimbia kwa sababu Mungu ameweka kipawa huduma ndani yako, wewe unaombea kila mtu. Nasema maombi ni ya kila mtu. No. Maombi ni ya mtu anayestahili kuombewa. Sio kila mtu anastahili kuombewa. Na watu wamefanya maombi kana kwamba ndio mradi wa kukusanya fedha, ndio mradi wa kujipatia mali, mpaka ndio wanatengeneza udongo, mafuta, maji na kila kitu wanauza kwa kusema kwamba yana maombi, ni maombi, nimeombea udongo huu, una upako wa uponyaji, unauziwa. Nakwambia ni wewe binafsi ustahili, na ukistahili hata bila maombi Mungu atakufanya utatoboa kwenye maisha. Sema amina hata kama unachukia. Angalia mtumwa huyu. Huyu mtumwa wa akida katika kitabu cha Luka 7 mstari wa 2. Biblia inasema alituma wazee wa Wayahudi waende wakamwambie Yesu ili Yesu aje amponye mtumwa wake. Walipoondoka wale wazee, ni kama vile hapa mchungaji atume wazee wa kutembelea kanisani, kama vile mchungaji atume wazee wa kutembelea nyumbani kwako, kama vile mchungaji atume mashemasi wa kutembelea nyumbani kwako. Ni lazima ustahili. Sio kila mtu akutembelea nyumbani. Na ndio maana Yesu katika huduma yake miaka yote 33 aliyokaa hapa duniani hakutembea kwenye nyumba ya mtu. Sasa hivi tumetengeneza kutembelea waumini nyumba kwa nyumba. Hakuna kwenye Biblia kitu kama hicho. Ni wewe utoke nyumbani kwako uje kanisani. Na sio dhambi kutembelewa, lakini lazima ustahili kutembelewa.
Amen.
Sio mbaya kutembelea watu, lakini sio kila mtu wa kutembelea. Sema amina hata kama unachukia.
Amen.
Wale wazee kwa sababu walikuwa na adabu, wametumwa.
Waliondoka wakaenda kwa Bwana Yesu. Angalia ule mstari, Biblia inasemaje? Walipofika kwa Yesu walimsihi sana, walimsihi sana, walimsihi sana. Mstari ule wa ngapi? Mstari wa 5, 7, mstari wa 5, mstari wa 4 anasema, nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana, yaani maana yake walimuomba sana, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Yaani wanaenda kwa Yesu wanamwambia, pamoja na kwamba unaponya wagonjwa, pamoja na kwamba unafufua wafu, pamoja na kwamba wewe Bwana Yesu unafanya miujiza, lakini huyu mgonjwa amestahili kuponywa. Hawakufika pale, Bwana mimi ni mchafu, Bwana sisi ni wenye dhambi, Bwana unyenye. Hapana, Bwana Yesu, mtu huyu amestahili umtendee neno hili, amestahili kuponywa. Unajua neno kustahili maana yake una haki. Haleluya, una haki. Wewe unataka Mungu akutendee muujiza uweze kuoa, unastahili kuoa. Wewe unataka Mungu akutendee muujiza uweze kuolewa, unastahili kuolewa. Unataka Mungu akutendee muujiza ununue gari, unastahili. Unataka Mungu akupe kazi, unastahili. Unataka baraka za Mungu, unataka neema ya Mungu, je, unastahili? Muulize mwenzako, unastahili? Tuache ulokole, ulokole wa siagi, wa mikate na siagi. Ulokole wa kusema kwamba Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa neema, Yesu ni mzuri, Mungu ni Nataka niwaambie, Yesu ni wa upendo sana, lakini hakuna mwenye hasira kama Yesu. Mungu ni wa huruma sana, na yeye ndiye aliyetuambia usiue, lakini kumbuka Mungu mwenyewe ndiye aliyemfukuza Sauli na kumkataa kwa sababu ya kukataa kuua. Kumbuka Mungu mwenye upendo sana ndiye aliyemtazama mwanadamu, ardhi ikapasuka ikameza kwa hasira aliyokuwa nayo. Kwa msimfungie Mungu kwenye boksi kwamba Mungu ni wa upendo tu, Mungu ni wa amani tu. Unakula dhambi, unakuja kanisani, unatenda madhambi, hamna neno. Mungu ni wa neema. Mpaka sasa hivi dunia inawashangaa walokole. Mmepokea mafundisho ya uongo mtaani. Watu wanakuambia, unajua kila mtu ana udhaifu wake. Kanisani kwangu ni mzee wa kanisa, ni shemasi, ni mchungaji msaidizi. Ukasimama ukasema, jamani, Mungu ni wa neema, kila mtu ana udhaifu wake. Nitakwambia pumbavu wewe, ondoka. Kama wewe ni mwizi, sio wote wezi. Kama una udhaifu ni wa kwako, na ukigundua una udhaifu mwambie Bwana uondoe. Mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Walokole mmefika mahali mnasubutu hata kukiri ujinga mbele ya watu. Eti unajua hakuna mwenye mtakatifu duniani, wote wana dhambi. Kama hakuna mtakatifu ni wewe peke yako, watakatifu tupo, na kama uamini tutajie dhambi yetu. Sema dhambi yangu hadharani, sio uniambie kila mtu hakuna asiyetenda dhambi. Niambie mimi, wewe Ikongo, dhambi yako ni 1, 2, 3. Ukiniambia sitakasirika, nitakwenda kutubu na kumwambia Mungu nisamehe. Utakuwa umenisaidia kuliko niambie wote ni wenye dhambi. Kwa hiyo kama ni wenye dhambi, na Biblia inasema Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Wewe unakuja kuniambia eti Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi hata siku moja. Na Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio nipendezwao nao. Sio unakuja kanisani unataka kubembelezwa bembelezwa. Unafika kanisani hata nisipokuja sijui nifanye nini. Unaona mchungaji na kubembeleza, mashemasi anabembeleza njoo kanisani. Sio kwa faida ya kanisa, ni kwa faida yako.
Amina.
Kwa faida yako na mama yako na baba yako na ukoo wenu. Sema amina hata kama unachukia. Wala usinisamehe, sema amen. Kama nakukwaza, kwazika kabisa. Na hapa nakufundisha, kama una nepi na zikata kata, ubaki uchi, uvae vazi la Kristo, uwe safi. Tumechoka na walokole wachanga kila siku. Ukishaokoka baada ya miezi 3, wewe sio mchanga tena. Walete wengine kwa Yesu. Haleluya. Kuna hawa vijana wangu wazuri kwanza wamekuja hapa. Wamemaliza masomo yao ya udaktari hapa. Wanaondoka. Wanakwenda. Itakuwa ni aibu wakiendelea kusoma na kusoma na kusoma hawamalizi. Wanasoma tu hawamalizi. Wanasoma miaka 3, miaka 8, miaka 20, miaka 50 wanasoma tu. Tutawaona ni wajinga kupita kawaida. Wamemaliza walioyasoma, wakaweke kwenye vitendo, wakafanyie kazi ili ionekane wamesoma nini. Sema amina. Sema amina. Hey, nimesikia mwingine ameniambia ametoka Kibondo. Kibondo sasa hivi kumetengenezwa, mwezi uliopita wamefungua zahanati zaidi ya 4 pale pale nchini. Mama Samia amepeleka pesa pale more than 2.3 billion pale kwa ajili ya mambo ya afya. Kwa mnapoenda kule msiende mkakae kubweteka bweteka.
Ndio. Kabisa.
Fanyeni kazi mliyoyasoma. Naomba msinichukie, na mkinichukia msinisamehe. Haleluya. Haleluya. Wakafika Bwana Yesu, mtume huyu kweli anaumwa, kweli hawezi, lakini Bwana, hatukuombi umponye. Tunachosema amestahili huyu. Hata tumekuja letea tu taarifa kwamba anastahili. Mstari wa 5 wanatoa sababu kwa nini amestahili. Haya ndio na nyinyi mnatakiwa mnafanye. Wanafikiri kwa nini unaumwa kila siku? Kwa nini una majaribu kila siku? Haya mawili hapa ndio yatakusaidia. Ukiacha ulishaachwa. Haya mawili ndio kwenda kusema mstari wa 5. Anasema hivi mstari wa 5. Sawa, mstari wa 5. Sikiliza pale. Anasema hivi. Baada mstari wa 4 anasema, nao walipofika wakamsihi sana wakisema, amestahili mtu huyu umtendee neno hili. Mstari kwa nini? Mstari wa 5, maana analipenda taifa letu. Haleluya. Jambo la kwanza, anastahili huyu maana analipenda taifa letu. Analipenda taifa letu, anastahili. Sasa wewe unakuja kanisani tukuombee, hata kutupenda hutupendi. Unakuja uombewe ili upone, lakini hupendi taifa la Mungu. Huwapendi watu wa Mungu. Wewe wa kwanza kuwasengenya, wewe wa kwanza kuwasema kwa umbea, wewe wa kwanza kuweka chuki, afu unataka upone. Hutapona mpaka chuki iondoke ndani ya maisha yako. Mwangalie mwenzako, mwambie kama una chuki hustahili. Penda kanisa la Mungu. Oh, nisikilize. Kama kuna mtu yeyote humpendi ndani ya kanisa hili, I'm telling you the truth. Kama kuna mtu humpendi, hustahili kupona, hustahili kubarikiwa, hustahili kupata chochote.